Sisi ndio icon au sisi ndio walimu wa hivi vilabu vingine. Kwa sisi kazi yetu ni kutoa elimu na kutoa masomo na kuwafundisha ndugu zetu wapite hapa wapite kule kwa ajili ya kushiriki, wanavyoshiriki na wao wajue wanapita wapi kwa ajili ya na wao wajue kwamba kuleta uthamani wa ligi.
Kusema wajifunze kupitia nyie.
Sawa, alafu unajua sisi kuna kitu kimoja tukijue. Kuna huu upepo umepita hapa siku mbili hizi. Kuna upepo umepita kwamba Tanzania sijui Simba ameenda kuombea uraia wachezaji, sijui Simba imeenda kufanya nini kuombea uraia wachezaji.
Hilo
Unajua hiki kitu mimi kinanishangaza.
kiweke sawa.
Unajua timu au unaweza nikasema mashabiki ambao hawaitakii mema mpira wetu wa Tanzania, mashabiki wa Yanga au Young Africans ndio klabu pekee haitakii mema nchi yetu kwenye swala la kimpira.
Kivipi hiyo?
Sisi Simba kazi yetu kutengeneza barabara, tupite wapi twende wapi katika soka la Tanzania, si ndio? Kwani sisi tunajiita barabara? Ukiangalia faida kubwa ya nchi katika upande wa kinchi, tunapokuja upande wa kimataifa kwenye mfumo wa mipira, sisi Simba tuna mchango mkubwa sana. Hata ukifuatilia si ligi yetu kwa ya nne, Simba sisi tuna mchango mkubwa sana kwenye ligi si kwa ya nne,
Simba.
kwa sababu sisi ndio tumeshiriki robo finali nyingi za klabu bingwa kuliko timu yoyote, kwa sababu sisi ndio twenye pointi nyingi kuliko timu yoyote, si ndio? Kwa sisi tuna mchango mkubwa katika nchi kubeba mpira Tanzania. Lakini ndugu zetu sisi Yanga wanajitahidi kuzoofisha mpira wetu.
Acheni tena kupaa nayo pia.
Yaani Yanga kazi yao kuzoofisha ligi yetu, yani mpira wetu kuzoofisha.
Kudhoofisha kwa namna gani?
Wanapinga maendeleo ya mpira wetu sisi wa Tanzania. Ligi tumepambana, Kafa ametuambia wanne sisi, ligi yetu ishakuwa bora. Anainuka kocha kutoka Yanga anasema ligi yetu si dhaifu. Ukimuuliza kwa sababu gani ligi dhaifu, ana sababu za msingi, atakuletea siasa. Ni moja sababu ya kudhoofisha mpira wetu.
Hiyo baada ya kupoteza mchezo dhidi ya MC Alger.
Ya, wamepoteza mpira, wamepoteza mechi, wametolewa makundi, wanakwambia kwamba mpira ligi yetu sisi haina thamani, na ndio maana wao wametolewa kwa sababu Yanga inacheza katika ligi dhaifu. Wanadhoofisha mpira wetu. Hakuishia hapo. Sisi Simba waanzilishi wa mipango ya mipira Tanzania. Tumeona wachezaji wa Singida Big Stars wameomba uraia. Tukaona sisi ni swala ni zuri kama klabu, hakuna shida tukawapa wachezaji uraia.
Sema mnafuata upepo.
Sio upepo. Wachezaji wazuri wakija Tanzania wakipewa uraia sio faida ya Simba.
Faida ya nani?
Wachezaji wazuri wakipewa uraia wa Tanzania, wachezaji wazuri wakipewa uraia wa Tanzania sio faida ya Simba peke yake. Tuishi kwa kujifunza. Tanzania, Simba inatengeneza barabara ya mafanikio ya mpira Tanzania. Simba sisi tumepewa dhamana na nchi kubeba mpira wa Tanzania mabegani. Kwa hiyo sisi kazi yetu kufuata misingi na kuleta mipango ya kimsingi katika nchi yetu ya kimpira. Kuna faida kubwa sana wachezaji kuwashawishi wa Tanzania. Faida ni ya nchi. Hebu tufikirie. Tungekuwa tuna akili kama ya Simba ya kuwashawishi wachezaji kwa Tanzania. Tuwashumu pale Yanga, Chama awe Mtanzania, Aziz Ki awe Mtanzania, Pacome awe Mtanzania, huku aje huku chini Charles awe Mtanzania, sijui Kamara awe Mtanzania. Hebu fikiria. Kamara awe Mtanzania, Jean Charles awe Mtanzania, Mpanzu awe Mtanzania, wote wawe Watanzania wale. Kina Chama awe Watanzania. Wao unajua sisi tunafaidika na nini hapo?
Na nini?
Kwa sababu tafsiri yake sahihi, Kwa nini Simba na Yanga zinafanya vizuri kwenye ligi? Wewe unajua sababu?
Mimi sijui, mniambie wewe.
Sababu Simba na Yanga wanasajili wachezaji quality kutoka nje ya Tanzania. Sababu kubwa, Simba na Yanga wana uwezo wa kusajili wachezaji quality. Wana uwezo wa kumleta MVP wa Ivory Coast. Simba na Yanga wana uwezo wa kumleta MVP wa Nigeria. Simba na Yanga wana uwezo wa kumleta mchezaji yoyote mkubwa kutoka nje ya nchi.
Simba na Yanga.
Kwa hiyo wale wachezaji wa kigeni wakija ndio wanazibeba Simba na Yanga. Na ndio maana ukiangalia Simba na Yanga tunafanya vizuri katika michuano ya Kafu, wachezaji wenye mchango mkubwa wa kigeni. Kwa hiyo kama wachezaji wa kigeni wanaleta mchango mkubwa katika Simba na Yanga, hakuna ubaya kuwashawishi wale wachezaji wenye quality wawe wa Tanzania ili waisaidie timu yetu ya taifa.
Wanasema mkiwapa uraia kucheza timu ya mwisho wa siku waje kucheza kwenye timu ya taifa, wachezaji wazawa watakufa.
Shida sio wachezaji wazao watakufa, lengo ni kufanikiwa. Hivi nikuulize swali moja, ndugu mwandishi, mwanao hana elimu, hana akili, umempeleka chuo kasoma, hana mafanikio, alafu una mtoto wa jirani au una mtoto wa dada yako, ukimwona anataka kusoma na ana akili, lakini kuna mwanao anataka kulipa ada, anakimbia shule, lakini mtoto wa jirani anataka kusoma, wewe utafanya nini kama mwandishi? Yaani mwanao unamlipia ada shule, hataki, anakimbia anaenda huko mabaa, lakini mtoto wa mkwao yupo pale nyumbani kwako anailia asome, na ulishamjaribu mlipia ada kidogo, alikuwa anajitahidi na elimu, wewe unafanyaje?
Pita na wewe pembeni.
Unapita na mtu ambaye anafanya nini?
Unahitaji.
Anahitaji. Kwa sio, kwani sisi Tanzania wachezaji wetu wanacheza kila siku, timu ya taifa sipo miaka kwa miaka. Kwa hiyo kama kuna muda wa kuwachukua wachezaji quality kuwapa uraia, sio swala. Naweza kukupa mfano rahisi. Umeona Ufaransa? Ufaransa timu yao ya taifa ina wachezaji wa Swahili na Waarabu kama hujui. Ukichunguza timu ya taifa ya Ufaransa kuna Mluguru mle, kuna Makonde, timu ya taifa ya Ufaransa ukichunguza. Kule hapo Wabondei, timu ya taifa ya Ufaransa. Zidane unamwona yule ni Mwarabu Misri. Lakini wenzetu wa Ufaransa wanaangalia vipaji, wanawapa uraia, na ndio maana timu zao zinafanya vizuri kwa sababu wana nini? Wana vipaji. Kwani pale Ufaransa hakuna wachezaji?
Wapo.
Kwa nini wapewe uraia? N'Golo Kante umemwona N'Golo Kante? Si Makonde yule N'Golo Kante. N'Golo Kante yule Makonde, acheze Ufaransa, yeye Makonde. Na Kiswahili anaongea N'Golo Kante.
Sasa Ufaransa.
Lakini sasa timu ya taifa Ufaransa, 90% ya timu ya taifa Ufaransa wachezaji wote wamepewa uraia wote wa kigeni. Zidane Zizou ni Mwarabu, shehe yule Mwarabu yule, Mwabeshi. Hey, kapewa uraia pale. Angalia timu anavyofanya vizuri. Kwa wenzetu wanaangalia nini? Kipaji, hawaangalii siasa za mpira. Kwa hiyo hawa wachezaji Simba si kufanya hivi kwa sababu sisi Simba tunatengeneza zamana wa kukomboa mpira Tanzania, tukaona njia sahihi kuwashawishi wachezaji quality wawe wa Tanzania wacheze timu ya taifa. Sisi Simba ndio wenye zamana wa mpira wa Tanzania, sio timu nyingine yoyote.
Sio nyingine yoyote.
Mama Samia mwenyewe anatuamini sisi. Leo happy birthday ya Mama Samia, yeye ndo anatuamini sisi, mama yetu. Sisi tukatupa bendera ya kubeba bendera Tanzania, kuiwakilisha Tanzania, sio timu nyingine yoyote. Nitajie timu gani inashiriki michuano ya CAF? Nitajie. Kama Mama Samia sasa tutegemei sisi kwenda kuiwakilisha Tanzania, nitajie timu gani inaenda? Taja.
Simba.
Kuna timu nyingine inaenda? Kwa nini usiheshimu Simba? Kwa nini kama sisi watengeneza barabara, kwa nini msikubali mawazo yetu sisi? Kwa hiyo kuna haja sasa hivi TFF ina haja kusikiliza mawazo ya Simba.
Gani?
Kweli TFF ina haja kusikiliza mawazo ya Simba kwa sababu ndio klabu pekee inafanya vitu kwa uhakika kiusahihi na tunafika mbali sisi.
Kwa mawazo yenu.
Kwa hiyo sisi tunapotoaga mawazo yetu tuna kitu tunakilenga, tunataka kuibeba timu yetu ya taifa. Kwa hiyo ili tuibebe, lazima wachezaji wanaokuja Tanzania wazuri, quality player, tuwashawishi wao wa Tanzania wacheze timu ya taifa. Hiyo ni lazima.
Kina Pacome pale, kina Ahoua pale.
Chinchi chazi au acheze pale namba 10 timu ya taifa. Huku nyuma golikipa Kamara, pin pin Kamara golikipa. Umeelewa vizuri? Haya, huku pembeni huku una Mpanzu, winga pembeni. Haya, una Aziz Ki, una Msuva. Hem, fikiria hapo. Una Pacome, hiyo ndio timu ya taifa. Hebu ashumu inakuwaje timu ya taifa? Waza. Kwa sisi tunapotoa wazo tuna fakti. Simba tunapotoa wazo tuna nia na nchi yetu si Tanzania. Tuna Mutale pembeni po benchi hapo. Mutale po benchi hapo pembeni. Sisi tunapotoa mawazo yetu kuna kitu tumekilenga, tumefocus. Tumefocus kuibeba timu yetu ya taifa. Na ndio maana nikakutolea mfano Ufaransa. Ufaransa wachezaji wote wale wa kigeni wamepewa uraia wote. Kwa sababu watu wanaangalia vipaji. Ndio maana sisi tumekaa na wachezaji wetu kabineti kuwashawishi kama inawezekana akawa Tanzania. Hatujawashawishi kwa ajili ya kulipa kodi. Sisi hatuna mawazo yao. Simba ndo timu yenye thamani kubwa kuliko timu yoyote na tunalipa mishahara mikubwa. Sasa unabisha. Nakupa takwimu. Yanga timu ndio yenye thamani ya bei rahisi kwenye hii nchi, inashindwa mpaka na Namungo Yanga Africans.
Yanga
Kwa sababu mimi na sababu.
ulistua ehe.
Kwa nini Yanga kikosi chake cha bei rahisi? Kwa sababu
Kwa nini sasa nataka nijue hapo.
wachezaji wa Kikongo 89% wanakuja Tanzania kwa mkopo.
Acha.
Na Yanga asilimia kubwa wachezaji wengi wa Kikongo.
Unajuaje?
Kwa wachezaji wengi wa Yanga wa Kikongo wengi wa mkopo. Na ili uamini kama Yanga kikosi cha bei rahisi, ndio maana nataka kumpa Kagoma milioni 30 ambazo thamani yake. Yanga hawezi kumsajili mchezaji wa ndani zaidi ya milioni 50, hawana hela hiyo.
Kagoma mnamlipa shilingi ngapi?
Kagoma garamia mshahara anakula milioni 17 kwa mwezi. Kagoma anakunywa juisi tu saizi. Wewe ukampa milioni 30 Kagoma, mshahara 400,000 kwa mwezi. Atachana. Ndio maana akachana mkataba wa Yanga. Kwa hiyo Yanga kikosi chao cha bei rahisi, wachezaji wengi wa mkopo. Max Nzengeli mkopo.
Lakini ubora upo.
Ubora sawa, mimi sikuongelea ubora. Naongelea kikosi cha Yanga cha bei rahisi. Sijakwambia kwamba mkono.
Hadi Pacome bei.
Narudia. Yanga kikosi cha bei rahisi kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Ukaniuliza kwa nini? Nimekujibu kwa sababu wachezaji wao wengi wa mkopo. Wamekuja kwa mkopo, wao wanalipa mshahara nusu. Wachezaji wa Kikongo wengi mkopo. Mayele kauzwa. Najibu wewe, mimi unanibishia. Mayele kauzwa.